Uaminifu, kujituma na jihada na ukweli, full stop. Mimi huwa sina hivi nyonge nyonge, hapana. Ndio, ndio, hapana. Ndo msimamo wa kijana. Kijana hutaki kuwa kigeugeu, lazima uwe na imara imara. Hapana, hapana, sitaki, sitaki, full stop. Linawezekana, linawezekana, useme na kufikiria, tutaonana. Hapana. Hata kama umempenda mdada nakwambia naomba iPhone, usimwambie nitakununulia. Ah, ah. Mwambie uwezo wa iPhone sina, lakini nakupenda. Unaelewa? Kijana ukianza kuwa muongo tayari, ukikuwa unaendeleza, unasema mbona yule nilimdanganya nikampata, na huyu namdanganya. Mwambie mimi nakupenda, lakini nikijichanga sana naweza kununulia Nokia ya tochi, lakini mambo ya iPhone siwezi, ndugu yangu, utakudanganya. Mwambie usema bila kuwadanganya, hapana, useme uongo. Kwa hiyo mimi nimeishi hivyo, nimeishi hivyo, nikapiga kazi yangu vizuri sana, na nilikuwa nikifika kwenye kazi yangu sitaki utani na mtu, sitaki kabisa, sitaki utani. Unasimama unasaidiana na watu, networking, mheshimu kila mtu. Lazima huko hapa jiposti. Leo tulikuwa na Taweni, Mheshimiwa Balozi na DC mfupi kuliko wote duniani, tulikuwa naye amepiga maneno pale, unaposti insta yako pale, mambo ya vijana na fursa zilizoambiwa, umesha jibrand. Usiposti unakula vyakula kuku chipsi, sio muda wake. Kuna mwingine unamjengea chuki, hajara kuku mwezi mzima, inajenga chuki. Umenielewa? Usiposti wewe kwenye boti unaogelea nini? Posti vitu vya mantiki, wanajua huyu mawazo yake ni kura, anatutambia. Na watu wana wivu hasa kwenye msosi. Kwa hiyo hiyo niliona niwapitishe kama vijana wenzangu kwamba fanyeni kazi. Mkoa wa Pwani una fursa nyingi sana sana sana. Kwa hiyo msikae hivi hivi. Kwa hiyo nilikuwa naonyesha fursa zilizopo. Mama Masunga huyu hapa, umeona pale dada zangu wote mliokaa nao hapo, wote nawafahamu hapo. Potential hao msipoteze. Maisha ni kupambana, lakini kila fursa, uaminifu, ukweli na uwazi, nidhamu. Ukikaa sehemu kuonyesha wewe ni wa tofauti. Na sisi mkoa wa Pwani tuna mkuu wa mkoa amenyoka hivi, anapenda sana vijana sana. Ukiwa msaidizi wa viongozi ukaona shughuli yoyote anakwambia Magoti kaniwakilisha, kwangu ni heshima, mkuu wangu ananiamini. Na ukienda kumwakilisha, simama kwa niaba yake ile cheo kweli aone ilipeleka mtu sahihi. Kwa hiyo mwenyekiti, nimeona ametoa maombi ya ofisi, acheni wiki inayoisha hii inayoisha hii, ile inayokuja njoo, mimi nitawatafutia ofisi Kisarawe. Nitawatafutia ofisi wala hamna shida hiyo. Mama, hiyo nimepokea ofisi mtapata Kisarawe, lakini na hapa nitamwomba mkuu wa mkoa nao mpate hapa kama iwe ya center ofisi. Fanye kazi kweli kweli, fursa zipo nyingi, na pale mnapoona mnahitaji ushauri nipigeni masaa 24 kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, tusaidiane Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu hata mimi nisingeshuka mkono nisingekuwa hapa.